Naomba ugeuke nyuma, ugeuke nyuma tafadhali, geuka nyuma ya ukumbi, nyuma ya jukwaa. Yes. Amani ameandaa kitu kidogo kwa ajili yako. This is very special for you.
I saw love.
Naam.
And the first time you touched me,
It's a surprise, by the way.
I felt love.
She didn't expect this.
And after all this time,
She didn't see this coming.
you're still the one I love.
And yes, here it is.
Yeah. Looks like we made it.
Oh yeah.
Look how far we've come, my baby.
Yeah.
We might have took the long way. We knew we'd get there someday.
Turn around, Beatrice.
They said, I bet they'll never make it.
Oh yeah.
But just look at us holding on.
Yes. You're still the one.
We're still together, still going strong.
Vigelegele, makofi mengi, makofi mengi, mengi, mengi. Oh!
You're still the one I run
Aha.
MC Kato
Woo!
to, the one that I
Kisha.
Mwah.
belong to. You're still the one I want for life.
You're still the one. Oh yeah.
You're still the one that I love, the only one I dream of.
Beautiful. Aha. Don't cry, Beatrice.
You're still the one I kiss goodnight.
It's okay. Woo!
We're still together, still going strong.
You're still the one, Beatrice. Oh!
You're still the one I
On the mic,
Beautiful.
run to, the one that I belong
MC Kato Kisha.
Oh!
to. You're still the one I want for life.
Mm.
You're still the one that I love.
Woo!
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire, we nipe dawa mimi mahututi sijelewi, oh my God.
Your body, baby. Ah. Special. Kando yako we mtoto we. Hey. My desire. Aha, aha. Yeah. Ni shida
Shida ni nimekulia bizini,
On the mic, MC Kato Kisha.
jamani we.
shida ni baby uko moyoni, wewe nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love.
Ah. Hapo mwa bie baby. Nakupenda jamani mi. Oho. We mupenzi wewe jamani. Oh yeah. 1, 2, 3, kamata. Ah. Vigelegele vingi na makofi mengi mengi. Tukiwa katika mwezi wa wapendanao, tuna siku 10 kuelekea Valentine's Day, lakini shemeji Amani akasema Valentine's Day yake ni siku ya leo, ni siku ya send off ya binti huyu. Naomba nimkaribishe Amani, atatuambia kwa nini amelazimika kufanya tukio hili siku ya leo. Karibu sana Amani.
Asante sana MC. Najua wengi mna maswali kichwani kwamba huyu ina maana tumefika leo send off alafu alikuwa bado hajamchumbia Beatrice. Hapana jamani, huyu ni mchumba wangu na tulishafanya procedure zote za uchumba, ila ilibaki sehemu tu ya pete. Kutokana na mazingira kidogo ya kikazi, kwa sababu mimi ninafanya kazi nje ya nchi, kwa hiyo nilishindwa kufika na kuja kumvalisha pete katika siku husika ya shughuli ya uchumba. Kwa hiyo nikasema kwamba hili ni jambo zito sana ambalo sitopenda kuingia kwenye ndoa pasipo kumvalisha mke wangu mtarajiwa pete ya uchumba. Kwa hiyo this is for you my love, to show you that I love you so much. Labda kuongeza kidogo. Pia ni kumshukuru kwa uvumilivu wake kwa kweli, kwa sababu nilimwambia kwamba tunaingia bila pete. Aliniuliza maswali, hivi kweli niingie hivi hivi jamani? Nikamwambia usijali, usijali, trust, have a trust on me. Kwa hiyo nakushukuru sana mke wangu mtarajiwa kwa kuniamini na kwa kuwa na uvumilivu.
Na siku zote wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Nawashukuru sana wote na nashukuru sana kwa zawadi yako pia ulionipa, kwa upendo, mapenzi unaonipa na kwa kuwa mama bora. Nashukuru sana kwa malezi ya mtoto wetu, na labda nirudi tena kuwashukuru wazazi pia, Mzee Hussein na mke wake kwa malezi wanayoyafanya na walioyafanya kwa mtoto wangu kipindi ambacho sipo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana sana sana.
MC Kato Kisha baby.